Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Morning Trumpet, na unatufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na mubashara katika ukurasa wetu wa YouTube at Azam TV TZ. Lakini ukiwa na simu yako ya mkononi, ukiwa unatufuatilia ukiwa umedownload app yetu ya Azam TV Max ambayo inapatikana Google Play Store na Google App Store. Karibu sana kwenye Shajara, na kumekuwa na mjadala hivi karibuni kuhusiana na masuala mbalimbali ya uraia na maswali mbalimbali yakielekezwa kwa viongozi wa juu wa serikali, hasa waziri wa mambo ya nje na hata rais mwenyewe kuzungumza, kugusia hilo. Lakini kubwa zaidi ni kufahamu kanuni mbalimbali ama masuala mbalimbali yanayohusu uraia, lakini pia kujua kuhusiana na hoja ama mjadala ambao umekuwepo ambao unahusiana na uraia pacha. Na hapa studioni tutakuwa na mjadala huu tukiwa na Dr. Frederick Longino ambaye yeye ni mratibu na mjumbe wa kamati ya kuratibu utambuzi wa diaspora pamoja na sera zao. Dr. Frederick, karibu sana. Naam, naona bado mawasiliano hayajakaa vizuri, lakini pia tutakuwa naye Saidi Msonga, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Saidi, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Pamoja naye Slim Slim ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ya biashara kutoka TDC ambalo ni baraza la Diaspora Tanzania. Karibu sana Slim.
Asante.
Na kwa kuanzia tuanze na wewe Saidi Msonga. Kumekuwa na mjadala hivi karibuni na baadhi ya maswali pia yakielekezwa kwamba kuhusiana na masuala ya uraia, lakini tufahamu kwamba mfumo wetu wa uraia kwa ujumla ambao unataka ukiwa raia wa Tanzania unatakiwa uwe raia wa Tanzania peke yake uweze kuwa raia wa nchi nyingine tofauti, na mfumo wa uraia wa Tanzania kwa ujumla unauzungumziaje?
Kimsingi swala la uraia wa nchi liko kwa mujibu wa sheria zilizopo, na ukiangalia ni kwamba uraia wa Tanzania unaweza ukatafsirika kwa haraka kisheria katika maeneo mawili, kwa maana ya raia kwa kuzaliwa na raia kwa kuandikishwa. Na kiukweli mjadala umekuwepo mpana sana, hasa tunapozungumzia hii dhana ya diaspora na ikihusishwa pia na swala la uraia pacha. Sasa pengine kuna vitu ambavyo ni vema pia vikaweza kutofautishwa, kwa sababu kuna swala la uraia pacha na kuna ile dhana yenyewe ya namna ya ushirikishwaji wa diaspora wa Tanzania ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania, ni namna gani ambavyo wanaweza wakashiriki katika ujenzi ama maendeleo ya taifa lao la Tanzania. Sasa hivi ni vitu viwili, wanaweza wakashiriki wakibakia katika mataifa waliopo, lakini wakaja kuwekeza katika taifa lao la asili. Hili ni jambo moja na linawezekana, lakini pia inawezekana pia kukawa kuna swala la uraia pacha. Uraia pacha sio lazima umuhusishe mtu ambaye anahitaji kuja kufanya uwekezaji Tanzania. Mtu yoyote yule ambaye pengine hata yuko ndani ya Tanzania akahitaji pia kuwa na uraia wa taifa lingine, manake naye anaweza akapitia njia hiyo akapata kinachoitwa uraia pacha. Kwa hiyo nadhani ni dhana ambazo pia ni vizuri zikatofautishwa. Nadhani hata serikali inapokuwa inayazungumzia haya masuala imekuwa ikiyatofautisha katika misingi hiyo, na pengine hata kuona ule ugumu wake kwamba wakifungua mlango wa uraia pacha, maana yake moja kwa moja kutakuwa kuna Watanzania wanaoishi hivi sasa nchini Tanzania ambao wanaweza wakahitaji kuwa pia na uraia wa mataifa mengine. Kwa hiyo lazima waiangalie katika sura hiyo, lakini kuna Watanzania wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania ambao watahitaji kuja kuishi kupata uraia wa Tanzania. Kwa hiyo pia kuna sura mbili. Kwa hiyo nadhani serikali iko katika kupima mizania ya kuona kwamba kama kutakuwa kuna ulazima wa kufanya mabadiliko ya kisheria katika eneo hilo, basi ni lazima wazingatie madirisha yote mawili, kwa maana ya kundi la Watanzania ambao nao watapata fursa ya kuwa raia wa mataifa mengine, lakini pia wenye asili ya Tanzania wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania ambao watapata pia nao fursa ya kuweza kuwa sehemu ya raia. Kwa hiyo hapo ndo inapokuja hiyo dhana yenyewe hasa ya uraia pacha. Lakini tunapoangalia dhana ya diaspora kama Watanzania ama watu wenye asili ya Tanzania ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania, hili serikali haina mgogoro nalo, na mara nyingi tumekuwa tukisikiliza viongozi wetu wakilitolea ufafanuzi, na hivi sasa kwa kweli jitihada zimekuwa kubwa. Unajua kipindi cha nyuma ukitaja tu neno diaspora ilikuwa inaonekana ni kitu ambacho hakieleweki.
Na wengi walikuwa mitazamo yao wanaona kwamba labda pengine wale ambao wanaishi wenye asili ya Tanzania wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania kama si wenzetu tena, kwa sababu tu wameshaamua kwenda kuishi katika mataifa mengine na kufanya shughuli zao kule. Kwa hiyo watu wakawa wanawachukulia katika dhana ya namna hiyo, lakini tunaona kwamba kumekuwa kuna maendeleo na mabadiliko ya kimtazamo na kifikra kuhusiana na dhana hii, hasa katika tangu wakati wa serikali ya awamu ya 4 ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Alitia bidii zaidi kuhakikisha kwamba, manake alianza kufanya akiwa waziri wa mambo ya nje wakati ule kwenye awamu ya tatu, lakini alipoingia mamlakani akazidisha jitihada za kuwashirikisha watu wenye asili ya Tanzania ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania kuwa na wenyewe ni sehemu ya mchango wa maendeleo katika taifa lao. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba hivi sasa kuna hatua kubwa sana imeendelea kupigwa, kwa sababu serikali imekuwa na ikihamasisha swala zima la uwekezaji, ikivutia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali duniani ambao wanavutiwa waje wawekeze nchini Tanzania ili kufungua milango ya fursa kwa raia wa Kitanzania kwenye maeneo mbalimbali ya ajira na maeneo mengine kama hayo. Lakini katika kufanya hayo kuna watu ambao wana asili ya Tanzania wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nadhani sasa kinachojadiliwa kwa hivi sasa ni namna gani watu hawa sasa na wenyewe watatengenezewa mazingira rafiki zaidi ili na wao wawe ni sehemu ya watu ambao wanaweza wakatoa mchango mkubwa kuja kuwekeza katika taifa ambalo ndio asili yao.
Ndio asili yao. Asante sana, umezungumza vizuri hapo, na uzuri ni kwamba tayari kuna idara maalum ya diaspora ambayo imeanzishwa ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na pia kuna mabaraza mbalimbali ambayo yanafanya kufuatilia watu wenye asili ya Tanzania ambao wanaishi katika mataifa mengine. Na pia uzuri tuko naye hapa Slim Slim, lakini pia tunaye Dr. Frederick Longino ambaye yeye ni mratibu na mjumbe wa kamati ya kuratibu utambuzi wa diaspora pamoja na sera zao. Tuzungumze naye hivi sasa. Dr., habari za muda huu, na kama unanipata, mmekuwa mkifanya utaratibu wa kuwatambua raia wa Tanzania ambao wanaishi nchi nyingine. Unadhani hili lina umuhimu kiasi gani?
Asante. Labda saa nyingine kidogo mawasiliano naona hayako vizuri. Lakini nadhani dhana ya uraia pacha ni muhimu kwa diaspora kwa sababu kadhaa.
Naam, Dr. Fred,
Kwanza kuna sababu ya kiuchumi ya kwamba naam.
Dr. Ndio. Swali langu lilikuwa ni kwamba mmekuwa mkifanya utaratibu wa kuwatambua raia wa Tanzania ama raia ambao wana asili ya Tanzania ambao wanaishi mataifa mengine. Kwa nini ni muhimu kufanya hivi?
Hebu naomba labda umpe mzungumzaji mwingine turekebishe mitambo kidogo.
Nitalijibu hilo.
Naam, basi sawa sawa, uzuri tuko naye pia hapa Slim Slim ambaye ni mjumbe wa TDC, Baraza la Diaspora.
Alafu nitakuja baadaye.
Slim, nafikiri mawasiliano pale hayajakaa vizuri, lakini pia unaweza ukajibu swali hili.
Swali hilo ni gumu sana kulijibu kwa sababu serikali imetaka sana kujua taarifa za hawa diaspora wote wanaoishi nje. Lakini serikali vile vile ilikuwa imeleta hayo maelezo kwetu sisi ili tuweze kuwaratibu wote. Na kule kwenye ughaibuni tunapoishi, tunaishi watu kwa kila njia yake anavyojua mwenyewe aliingilia kwenye tundu gani katika ile nchi. Kwa hiyo wako watu waliingia kwa njia, wao ni Watanzania, lakini pale wanaishi katika karatasi zao sio kama Watanzania, na ana haki zote za uraia wa nchi ile, lakini original kwake ni Mtanzania. Na tuko kama sisi ambao tumeingia kama Watanzania na tunaishi kama Watanzania na bado tunazo pasipoti za Tanzania, hatujabadilisha uraia. Na wako wengine Watanzania ambao wamefika pale wakakaa na baadaye wakabadilisha uraia. Kwa hiyo hizi taarifa mimi niliwahi kutoa ushauri kwa Department ya Diaspora kwamba ni lazima uhamiaji unapokuja hapa, unapotoa pasipoti yako ya Uingereza, wewe umeandikwa Mr. John alafu umezaliwa Tanzania, yule ni mtu wetu. Kwa hiyo tuwe uhamiaji wana uwezo wa kurejista na wanakuja kila siku na wanaondoka kila siku. Kwa hiyo it was very simple, bila kwenda kumtafuta huyu diaspora anakaa wapi. Kuna data zake pale tunazo, tunaweza tukazichukua tukazirekodi. Kila leo Department ya Diaspora inatuuliza sisi TDC Global, leteni taarifa zenu. Na unapokwenda kumwambia Mtanzania mwenzio bwana tupe data zako, anakuambia kwa nini nikupe data zako? Ni ngumu sana. Na hiyo
Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwenu kutekeleza hilo, sio?
imeshindikana kutekeleza hilo zoezi zima. Lakini mimi naliona sio zoezi gumu, kwa sababu serikali ina mamlaka zake na ina uwezo na inajua, kwa sababu yule Mtanzania hawezi kukaa miaka 5 bila kuja Tanzania. Na akija pale automatic akiweka pasipoti yake pale ya Uingereza, ya Marekani, ya Sweden, ya Norway, inasema yeye ni alizaliwa Tanzania. Kwa hiyo zile data ni easy kuchukua kwa upande wa serikali. Hilo limeshindikana kwa upande wetu, na ndio maana mara zote Wizara ya Mambo ya Nje inatuuliza kwa nini hamtupi hizo data. Balozi zimeshindwa, sisi tumeshindwa. Kwa hiyo njia sahihi ni uhamiaji anapokuja pale inasoma dokumenti yake anapewa. Kwa hiyo nimekuambia diaspora wa Tanzania tuko aina mbili.
Ndio.
Tuko na aina tatu. Wa kwanza ambaye bado anamiliki pasipoti ya Tanzania kama mimi. Wa pili kishaukana uraia lakini ni Mtanzania na anayependa nchi yake. Wa tatu huyu katika dokumenti zake zote haisomi kama ni Mtanzania, lakini yeye ni Mtanzania halisi kabisa. Kutokana na mazingira na fursa zilizokuwepo kule, anaona mimi najiripua tu kama mtu wa nchi Kongo. Sasa hivi naona kuna tatizo Kongo, nikiingia Sweden nikisema mimi Mkongo nitapata haki za kukaa, nitaishi, maisha yanaendelea.
Ndio.
Asante sana Slim Slim kwa ufafanuzi huo. Sasa turejee kwake Dr. Frederick Longino kutoka kule Uingereza, ambaye ni mratibu na mjumbe wa kamati ya kuratibu utambuzi wa diaspora pamoja na sera zao. Dr. Frederick, unatupata uzuri sasa? Naam.
Saa nyingine nawapata kidogo hapo, nimesikia neno la mwisho.
Naam, basi labda utujuze kwa sababu Slim Slim hapa amegusia kuhusiana na masuala ya fursa. Kwa upande wa huko diaspora, ni fursa gani ama watu wa huko wanakosa ama wanapata pia? Tuzungumzie hapo.
Samahani, rudia kidogo, amegusia.
Nasema Slim Slim hapa studio amegusia kuhusiana na masuala ya fursa. Kwa hivyo tuzungumzie kwa upande wa fursa kwa watu wanaoishi nje, fursa zikoje?
Hajalielewa swali.
Bado hajasikia.
Naam, tutarejea kwake.
Nafikiri mambo yakikaa vizuri tutampata tu vizuri.
Labda pia tunaweza kupata ufafanuzi huo kutoka kwako.
Yeah. Ulizungumzia swala la fursa kwamba labda point yenyewe nizungumzie kwamba kwa nini watu wanakwenda kule, au nataka kuzungumzia kila mtu, majority tunakwenda for mawili, economic or education. Na kwa wale wengine wenye ambition ya kwenda na kurudi kujenga taifa lao, tumerudi. Mimi na miaka 10 hapa Tanzania. Nitaka kuwaambia labda diaspora wenzangu, fursa zipo Tanzania zaidi, na hapa Tanzania tunaweza kukamilisha yale malengo ya serikali yanayosema diaspora warudi. Lakini unatizama ushakaa miaka 20, 30, una familia kule. Je, ukirudi ku Tanzania unaweza kupoteza familia yako? Moja. Pili, utawekeza hapa kwa malengo gani ikiwa watoto wako wote wamezaliwa kule na ni raia kule? Sasa inakuja hii mambo ya dual citizenship kwa watoto wangu. Tuseme mimi bado sijaukana, lakini mtoto wangu hana haki ya kurithi mali zangu Tanzania. Unless kuna special agreement ambayo mimi nitaifanya kwa kupitia ndugu yangu mwingine au jamaa yangu mwingine ambayo mimi nikifa, ili wao waweze kuwa na haki kamili za kuweza ku transfer right of the properties kwa watoto wangu. Sasa nashukuru kwamba serikali hii ya sasa hivi imeweka wazi. Zamani tulikuwa tunasema tumefight kwa muda ya miaka zaidi ya 10 tukapata kitu kinaitwa hati maalum ambayo tungepatiwa, lakini hatujapatiwa. Lakini sasa hivi serikali na waziri mwenyewe kasema ndani ya mpaka Disemba dual citizenship inaweza kuwa katika realistic. Na kitu kizuri kakizungumzia, kama nimemwelewa, amesema sio lazima katiba. Sheria zipo, kwa sababu leo serikali iliyopita ilibadilisha sheria nyingi kwa manufaa ya taifa hili.
Bila kubadilisha katiba. Wanapeleka bungeni, zapita, sheria zimekuja. Na hili linawezekana kwamba serikali kapeleka bungeni na likapita kama sheria, lakini sio lazima katiba. Kwa hiyo suala la katiba halihusiani na uraia pacha.
Sawa sawa. Kwako Saidi Msonga, ukilitazama hili katika jicho la kisiasa, amezungumza hapo Slim kwamba kumekuwa na mazingira ambayo yamekuwa magumu sana kwao kuweza kutambulika ile rasmi, na akashauri watumie idara ya uhamiaji kwa wale ambao wanaingia na kutoka, kwa sababu hiyo inaweza ikawa njia rahisi zaidi. Lakini unadhani serikali ya Tanzania inaweza ikafanya nini kwa raia wake ama raia ambao wana asili ya Tanzania ambao wako nje ya nchi ili kuweza kuwatumia vizuri kulijenga taifa?
Moja ya mambo ambayo yanapaswa kufanyika ni kama hili ambalo waziri wa sasa wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Balozi Liberata Mulamula amelisisitiza kuanzia bungeni na hata hivi karibuni amesikika akilikazia kwamba mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka huu wizara itatoa sera maalum kwa ajili ya suala zima la diaspora. Namna gani ambavyo serikali inaweza ikawahusisha sasa hawa raia ambao wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania katika kutoa mchango wao ndani ya maendeleo na ustawi wa taifa la Tanzania. Nimeshukuru Bwana Slim Slim ametamka hapa na miaka 10 yuko Tanzania, na pia nimeshukuru zaidi kwa sababu yeye ni Mtanzania ambaye anaendelea kumiliki pasipoti ya Tanzania japo anaishi ughaibuni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa watu wa aina hii waweze kushirikishwa katika ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ndio maana serikali kwa kulitizama hilo na nadhani kwa kulipa umuhimu, licha ya kutengeneza lile dawati maalum kwa ajili ya diaspora wizarani, lakini pia hiki alichokigusia cha kwamba wale ambao wanakuja na kutoka nchini Tanzania takwimu zao zikaweza kuchukuliwa ni jambo ambalo kiukweli ni njia rahisi na inawezekana ikafanyika hivyo ili kuhakikisha kwamba walau kupitia idara ya uhamiaji ikawa ina kumbukumbu kwamba kuna passport iliwahi kuingia hapa, ni ya mtu ambaye anaonekana ni mzaliwa wa Tanzania, lakini kwa maana ya nyaraka ya ile document yenyewe ya passport inamtaja kwamba pengine ni raia wa Uholanzi ama pengine Uingereza au Marekani ama taifa jingine lolote, lakini wao kwa kuwa huyu ni mzaliwa wa Tanzania na ana asili ya hapa na anakuja kuzitembelea familia zake, basi waweze kuchukua hizo takwimu. Kwa hiyo nadhani ni swala sasa la wizara kuhakikisha kwamba wanajipanga na hizi idara zake ikiwemo idara ya uhamiaji kuona ni namna gani ambavyo wataliendea hili jambo katika utaratibu huo mzuri. Lakini naamini sera itakapotoka kama ambavyo serikali imeahidi itatengeneza mazingira rafiki, na ni muhimu serikali kutengeneza mazingira rafiki kwa sababu serikali kwa muda mrefu imekuwa ikihimiza wawekezaji kuja nchini. Na kwa sisi ambao tunatizama masuala katika mizania ya kisiasa tunasema kwamba kuna wawekezaji, kuna mwekezaji ambaye si raia kabisa wa Tanzania, tunamvutia aje awekeze nchini Tanzania. Na huyu anapokuja kuwekeza nchini Tanzania, sisi tunaweza tukapata fursa ya ajira, ndio akaweka viwanda vyake hapa, akaweka shughuli zake hapa, lakini mwisho wa siku kwa kuwa si raia wa Tanzania, kile sehemu kubwa ya faida ambayo anatarajia kuizalisha hapa Tanzania huwa anafikiria kuihamisha na kuirejesha katika taifa lake. Sasa kwa hivyo hawa Watanzania wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania kama sehemu ya watu ambao tunaamini baadhi yao wana uwezo mkubwa wa kuja kufanya uwekezaji katika taifa lao la asili, kama katika hiyo sera itatengeneza mazingira rafiki ya kuwavutia waweze kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania, tunaamini kwa kuwa hili ndio taifa lao la asili, basi ni lazima ile faida ambayo itapatikana nje ya swala la ajira kwa Watanzania wenzao ambao watapata katika shughuli ambazo wao watakuja kuzifanya hapa nchini Tanzania, lakini ile faida pia ambayo itatengenezwa kutokana na uwekezaji wao kwa kiasi kikubwa wataifikiria ibakie katika taifa lao la asili, kwa kuwa sehemu kubwa ya familia yao iko hapa, kwa maana ukoo wao mzima, ndugu na jamaa wengi wako hapa. Lakini nukta aliyozungumza Bwana Slim pia ni ya muhimu kwa upande wa serikali pia kuiangalia, kwa maana ya kwamba kwa miaka mingi ambayo wamekaa kule, maanake pia wametengeneza familia zingine ambazo zile familia zina haki katika hayo mataifa mengine, na pia kwa sababu ni familia zao pia zinapaswa kuwa na haki katika uwekezaji wao. Kwa hiyo nadhani ni swala la kuangalia kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki zaidi, kuhakikisha kwamba ni namna gani sasa zile familia zao ambazo tayari zina haki katika hayo mataifa mengine zinaweza zikapata haki katika umiliki wa zile ule uwekezaji, urithi wa uwekezaji ambao Wao wameamua kuja kuwekeza katika mataifa yao ya asili. Kwa hiyo nadhani hili ni swala ambalo linahitaji kutengenezewa mazingira rafiki na itachangia pakubwa kuwafanya wengi miongoni mwao, hata wale ambao amewataja waliondoka kwa mtindo wa kujilipua, nao wanaweza wakavutiwa zaidi kwa kuona kwamba kumbe wanaweza wakaja kuwekeza katika taifa lao la asili, wakatengeneza mazingira ya Watanzania wenzao kupata ajira kutokana na shughuli zao za uwekezaji. Lakini mbali ya hivyo pia hata zile familia zao huko waliko ambazo wameshazitengeneza kwa miaka mingi ambayo wameishi huko, zitaweza kupata haki zao za kurithi katika zile mali ambazo wao watakuja kuwekeza. Kwa hiyo ni swala la kutengenezewa utaratibu.
Ndio.
Asante sana Saidi Msonga. Turejee kwake Dr. Frederick Longino kutoka kule Uingereza. Mnashiriki vipi katika maendeleo mbalimbali hapa nchini? Dr. Frederick, unanipata?
Moja nyingine sikupati, yeah.
Ni kwa vipi mnashiriki katika kuleta maendeleo hapa nchini?
Unauliza ni kwa vipi tunachangia maendeleo?
Ndio.
Kwa diaspora wanachangia katika njia nyingi. Ya kwanza ni kwamba kuna uwekezaji ambao wao wenyewe binafsi wanajaribu kuwekeza Tanzania, kwa maana ya kuwekeza katika viwanda, kuwekeza katika shughuli mbalimbali za kijamii kwa kutumia labda mashirika yasiyo ya serikali, yani charity organizations, na wanachangia pia kwa kutumia shughuli binafsi labda kama za familia, baada ya kwamba wanatuma hela kwa ajili ya kusomesha watu au kufanya ujenzi. Kwa hiyo hizo ni njia mojawapo ambazo diaspora wanachangia. Lakini pia kuna utaalamu, kuna baadhi ya taasisi ambazo saa nyingine zinatumia diaspora kuja kusaidia, mfano kama wataalamu kwenye kada za afya, madaktari wapo ambao wamekuja na makundi ya madaktari wataalamu kwa ajili ya kuja kutoa huduma mbalimbali ambazo labda mfano kama za huduma ambazo hazina wataalamu wengi nyumbani, kama matatizo ya moyo, kwenye masuala ya shule kwenye universities, kuna wataalamu kuja labda kutengeneza curriculum za vyuo. Kwa hiyo kuna aina nyingi ambazo diaspora wamekuwa wakishiriki kusaidia uchumi wa Tanzania.
Nini pia wito wako kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi hasa kuhusiana na hilo?
Samahani kidogo.
Wito wako kwa Watanzania wanaoishi diaspora kuhusiana na masuala ya maendeleo ya nchi zao.
Wito kwa Watanzania ambao wanaishi kwenye diaspora ni kwamba sasa hivi serikali inaandaa sera kwa ajili ya sio sera, ni kwamba iko ndani kipengele ambacho kiko ndani ya sera ya mambo ya nje ili kuweza kuwatambua diaspora na mchango wao katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ni kwamba diaspora waendelee kushiriki zaidi wakati serikali inajaribu kuweka utaratibu mzuri wa kuwawezesha kutambulika na hivyo kuweza kushiriki katika shughuli za maendeleo. Ukiangalia kwamba serikali inatambua sasa hivi kwamba kuna sera au sheria ambazo ni kinzani ambazo zinawafanya diaspora wasiweze kushiriki. Mfano, kuna masuala ya ardhi, diaspora wamekuwa na wasiwasi kwamba wakiweza kuwekeza hasa ambao labda unakuta wamechukua uraia wa nchi nyingine, kwamba kama wakiwekeza inawezekana mali zao zikataifishwa, kama ambavyo sheria ya ardhi inavyosema kwamba usipokuwa raia wa Tanzania ardhi yako au majengo yako au uwekezaji wako hautatambuliwa. Kwa hiyo sasa kuna uoga huo ambao diaspora wanao, lakini sasa serikali inajaribu kuangalia ili kuweka yale mazingira rafiki kwa ajili ya diaspora. Lakini pia katika swala la uwekezaji, wanapokuja katika kuwekeza bado diaspora pia wanakuwa na wasiwasi kwamba kama tukienda labda katika kwa kutumia TIC tunatambulika kama ni foreigners, ni watu wageni, lakini kama tungeenda kama Watanzania, hata ile hela ambayo tungelipa labda compliance fee pale tungeweza kuiwekeza Kwenye uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo serikali inajaribu kuviangalia sasa hivi, lakini na diaspora pia wanajaribu kusaidia katika kurekebisha mifumo hata ya kiteknolojia, ya kisera, ili hayo yote yaweze kufanyika katika utaratibu. Lakini jambo jingine ambalo ningeomba pia serikali iliangalie ni kwamba vijana ambao mfano wanazaliwa, watoto wanaozaliwa kwenye diaspora wanapofikisha umri wa miaka 18 wanatakiwa aidha waamue kuishi na uraia wa nchi moja. Sasa hapa kuna tatizo kidogo, kwa sababu hawa vijana katika umri wa miaka 18 bado ndio wametoka tu sekondari, wanahitaji kuingia chuo kikuu. Sasa unapotaka waamue katika kipindi hicho ambacho ni kitu kwa kizungu ni wanasema very critical stage, ni kipindi ambacho ni kigumu kwao, wanahitaji waende kupata ujuzi chuo kikuu. Sasa wanakuwa kwenye njia panda kwamba sasa wafanyeje, kwa sababu wakirudi nyumbani pengine wanaweza wasi qualify, wasiweze hata kupata mikopo. Lakini pia wanaangalia fursa ambazo zinakuwepo kwamba nikikaa huku nitaweza kusoma kozi ambayo naitaka, labda tofauti na Tanzania, kozi ziko katika mpangilio fulani. Kwa hiyo sasa hiyo ni dosari ambayo mimi nadhani serikali ingeweza kuliangalia kusema kwamba labda ule umri urefishe kidogo, kwa sababu uraia pacha kiufundi naweza ikasema kwamba upo, kwa sababu watoto mpaka kufikia miaka 18 wanaruhusiwa kuwa na pasipoti mbili, kwa hiyo maana yake kuna uraia pacha. Kwa hiyo ni ule mwendelezo kwamba labda wakiwekwa mpaka miaka 24 tayari watakuwa wamepata ule ujuzi, ile qualification ambayo itawawezesha hata wakirudi Tanzania wataajirika. Lakini unapomchukua miaka 18 unamwambia amue kama narudi Tanzania, anakuja kuwa jobless, alafu hana hata ujuzi. Nadhani serikali iangalie vitu kama hivyo ambavyo vinasaidia hata kuwapa hamasa vijana ambao wako kwenye diaspora kuweza kurudi katika nchi za wazazi wao au nchi ambazo wamezaliwa au ambazo wana mahusiano na taifa letu.
Asante sana Dr. Frederick Longino kwa kuchangia pia katika mjadala wetu huu wa asubuhi hii.
Shukrani sana, samahani kwa mitambo leo naona haijakaa vizuri.
Usiwe na wasi, swala la mitambo bila shaka basi, lakini tumekupata kwa uzuri. Naam, ni Dr. Frederick Longino huyo, na hapa studioni tunao Said Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Tukiendeleza mjadala wetu pamoja naye tunaye Slim Slim ambaye ni mjumbe wa idara ya biashara TDC Global Tanzania Diaspora.
Slim, tumemsikia mwenzetu pale Dr. Frederick, tumeona baadhi ya matamanio. Kwa mfano tukisema tuulize kwa niaba ya diaspora matamanio yao kabisa kuhusiana na masuala ya uraia. Tunafahamu kwa sasa hivi hakuna mazingira hayo ya kuwa na dual citizenship. Lakini matamanio yao hasa kwa kipindi hiki ni nini?
Matamanio yetu ambayo inanihusu mimi vile vile kwa sababu watoto wangu wote sio wa Tanzania.
Matamanio Ndio.
Sasa matamanio yetu ni kujisikia tukiwa tuweze kuja nyumbani hapa na tukawa huru tukawekeza. Mimi mpaka sasa hivi mimi mwekezaji mmoja katika diaspora nadhani ninaweza kuchukua tano bora katika waliowekeza wote. Tuko statistic tunasema 3 million, lakini let's say 2 million. 2 million diaspora wako nje. Huyu diaspora wakitambulika wanajulikana, lakini serikali official haijafanya declaration. Akituma dola 100 kwa mwezi, katika mwezi mmoja dola 100, watu milioni 2 ni dola
Ni kiasi kikubwa sana.
Hakuna kilimo au product yote ambayo ina export nje ya Tanzania na ikaleta foreign currency ya amount hiyo kwa hawa hawa wa Tanzania ambao wako ughaibuni. Kwa hiyo lazima hawa wa Tanzania wathaminiwe. Kwanza serikali vile vile ithamini kwamba kila diaspora ni balozi, japokuwa hajateuliwa na rais, ni balozi. Akifika kule ataisifia, bwana, mimi nakaa katika community yangu Norway pale, nitamwambia bwana, unaenda Tanzania, nenda Zanzibar, nenda wapi, nakuwa balozi ambayo serikali inatumia fedha nyingi sana kuitangaza Tanzania, lakini sisi tunafanya free will bila kulazimishwa, tunaitangaza nchi yetu na faida inakuja kwa serikali yetu.
Kwa mapenzi na nchi yetu.
Kwa hiyo hilo ni moja. Tuna Mashauri mengi kwa serikali za kule. Nikueleze, kama mwekezaji akiwa kutoka Uingereza, ana passport ya Uingereza, ana qualified ya kupata mkopo laini, soft loan, kuja kuwekeza, kwa sababu yeye tu ni raia wa Uingereza lakini ana asili ya Tanzania. Hatujaweza kuzitumia fursa hizi serikali kuharvest hizo resource za investor. Tunatoka hapa TIC na kwenda kutangaza nje, unaenda kumwambia Mchina, sijui Mjerumani habari ya Tanzania. Kwanza umuelimishe nchi, aifahamu nchi mpaka akaijua akaingia akilini. Lakini Mtanzania ni rahisi sana kumleta hapa akawa mwekezaji. Kwa hiyo lazima serikali ifikirie hawa diaspora, faida zake ni kubwa sana. Jambo jingine, Mtanzania huyo huyo diaspora ambaye akifanikiwa Dar es Salaam atakwenda Morogoro, lakini mzungu akija hapa au mgeni akifanikiwa hapa pesa yake inarudi kule ilipotoka. Kwa hiyo hawa diaspora watawekeza Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Arusha, kila pahali. Ata expand ndani ya nchi yake, faida zake zote zitabaki kukaa huku na zitaendelea kuwa rasilimali. Na kitu kikubwa sana, kwa masikitiko yangu, idara ya diaspora haijafanya kazi ipasavyo, kwa sababu sisi tunawaomba mara nyingi, tunapeleka documents zetu, lakini wao haturudishii.
Ndio. Sawa sawa, tutatafuta wakati tuwatafute na wao pia wazungumze kwa upande wao. Saidi Msonga, kisiasa Tanzania inapoteza nini kwa haya ambayo ameyasema Slim Slim akina Dr. Frederick kule, mazingira ya diaspora yalivyo sasa hivi, nadhani Tanzania inapoteza nini?
Ama kwa hakika tunapoteza kiasi kikubwa cha fedha, kwa sababu ukiangalia takwimu zilizopo hivi sasa katika mataifa haya ya Afrika Mashariki, asilimia 75 ya mapato yanayotokana na diaspora yanakwenda kwa mataifa mawili ya Kenya na Uganda peke yao. Na sasa hivi Rwanda na wenyewe ndo wanakuja juu kwa kasi. Na maana haya mataifa ya wenzetu majirani wametengeneza mazingira rafiki zaidi kwa diaspora wao. Kwa hiyo ndio maana unaona katika jumla ya mapato yanayotokana na uwekezaji wa diaspora katika mataifa haya ya Afrika Mashariki, wenzetu Kenya na Uganda 75% ndio inakwenda huko kwao. Sisi wengine tuliobaki tunagombania 25%. Lakini ukiangalia Tanzania inapokea takribani dola za Kimarekani milioni 456.5 kitakwimu ambazo zinatokea katika diaspora, lakini bado unaona hizo kiasi nilichokitaja ndo katika sehemu ya hiyo asilimia 25 tu iliyobaki. Kwa hiyo ina maana wenzetu wanaendelea kupata kiasi kikubwa sana cha fedha kwa sababu wametengeneza mazingira rafiki ambayo wana mashirikiano na mafungamano mazuri na diaspora zao. Kwa hiyo ninaamini kama Bwana Slim Slim alivyoeleza, kama kutakuwa na mazingira rafiki zaidi yatakayotengenezwa na hiyo sera ambayo itakuwepo katika Wizara ya Mambo ya Nje na serikali ikalitizama hili kwa uzito wake, tuna uhakika Tanzania, kwa sababu tuna vivutio vingi kwenye maeneo ya utalii, maeneo ya madini na sekta zingine mbalimbali ikiwemo za afya, elimu na kwingineko.
Ndio.
Kwa hiyo tuna uhakika tunaweza tukaongeza idadi ya shule, vyuo vikuu na vinginevyo kwa kuwatumia hawa ndugu zetu.
Ndio. Asante.
Kwa hiyo na sisi katika tukaongeza wigo kutoka hiyo asilimia 25 ambayo tunagombania na mataifa mengine, na sisi tukaenda juu zaidi kwa sababu tuna nafasi ya kufanya hivyo.
Ndio. Tukaenda juu zaidi. Asante sana. Nakushukuru sana Saidi Msonga, kushukuru pia Slim Slim. Lakini pia namshukuru Dr. Frederick Longino kwa kuzungumza hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ya utambuzi wa diaspora, lakini pia mfumo wa uraia nchini Tanzania. Tunamaliza hivyo, lakini muda si mrefu tunarejea hapa na habari.